Kwenye uzinduzi wa Tessy Touch tumekutana na ARISTOTE. Watu wangependa kufahamu kwanza, ARISTOTE ukaribu na Tessy. Tumeona mara nyingi anakuja ofisini kwako, lakini labda kuna kingine cha zaidi watu hawakijui kwenye kusapotiana kwenye biashara hivi.
Hamna cha zaidi kwa sababu Tessy ni mshikaji wangu, hajawa mshikaji wangu leo jana. Tessy kwanza, kabla ya ushikaji, Tessy ni mteja wangu. Huwa ananisupport kwenye kazi zangu, akitaka kusuka huwa ana saluni, lakini muda mwingine kama kitu hicho akifanya ofisini kwake, huwa anakuja saluni kwangu kwa sababu anajua kabisa tuna ubora wa hicho kitu, anakuja kufanya nini? Anakuja kutengeneza. Kwa hiyo alivyonipa mwaliko kama nimefungua ofisi yangu mpya, nimezunguka vyumba vyote, it's a nice place. Yani quality design mwenyewe, yani nahisi amedesign kwangu mwenyewe nikasome. Yani ofisini kwangu nimeona kama, afu nimejifunza vitu vingi. Yani ofisini kwake, yani kumekuwa quality kwangu, yani naondoka hapa na stress. Sio kama sina stress. Naondoka nasema kwa nini Tessy awe na ofisi nzuri kunizidi mimi? Ingawa huwezi kushindana na mwanamke bro. Huwezi jua labda ushanielewa. Labda kuna mkono wa mtu eh.
Sawa. Stories zimekuwa ni nyingi sana hasa kwa wadada zetu ambao wanaonekana wana majina makubwa na labda pembeni kuna vitu ambavyo vinawaboost ili kuweza kupata hizi. Tessy kama hivi anajihangaikia, anajipambania, na wewe unamfahamu muda mrefu, na nini cha kuzungumza kwenye hili?
Mimi naomba asisikilize kelele za chura. Tessy aendelee kupambana, afanye kazi zake. Atakayemwambia Tessy sijui anaongwa, Tessy sijui malaya, sijui Tessy sijui ana mimba, Tessy sijui ana sponsor, hayo ni maneno ya Instagram. Ayaache Instagram, yeye aendelee kufocus kwenye biashara zake, afanye biashara zake ziende vizuri, atengeneze kipato, awe mkubwa zaidi, akaunti yake endelee kusoma, asomeshe mwanae. Basi ndio ndaweza kumshauri tu, hamna kitu kingine.
Sawa, ni biashara ambazo zinaonekana labda zinafanana, yani ya kwako na ya kwake. Kuna challenge yoyote labda maybe unaiona mbele kutokana na hichi ambacho amekifanya Tessy?
Biashara ya Tessy na ya kwangu inafanana, lakini kuna utofauti kwa sababu mimi nauza nywele na natengeneza nywele. Sijui unanielewa. Lakini Tessy mara nyingi amejibase kwenye kitu kinaitwa makeup. Singizani una check. Si unaona eh? Amejibase kwenye nini? Kwenye makeup. Kwa hiyo ni vitu vilito tofauti lakini vinaingiliana. Kwa hiyo endapo mteja akija ofisini kwangu anahitaji makeup nzuri, moja kwa moja ndamface Tessy, kuna mteja wa makeup, unaweza kumwagiza msichana wako aje amtengeneze au nimlete. Nishamaliza kumtengeneza nywele mimi, nishatengeneza hela. Kwa nini simwambie Tessy naye amtengeneze makeup? Sijui unanielewa? Hivyo. Na afu soon mimi, soon. Unajua mimi sijafunga harusi. Soon nitafunga harusi tena, harusi yangu bro. Harusi yangu bro. Sitaki kuongea sana. Anaweza kapewa shavu la kumtengeneza mama ARISTOTE. Sijui unanielewa? Yes.
Sawa, mtandaoni huko kumekuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea. Moja kati ya kitu ambacho kinaongelewa sana sasa hivi ni ule ukaribu ambao ulikuwepo baina yako wewe na Irene Uwoya. Kuonekana sasa hivi hakuna ule ukaribu, haji tena saluni na nini. Kuna tatizo lilitokea hapa katikati watu hawafahamu.
No, hamna tatizo kubwa kiivo, ingawa wananzengo wanapenda kukuza mambo, wanafanya vitu vidogo kuwa vitu vikubwa. Irene Uwoya ni mteja wangu mzuri, ananiheshimu na mheshimu, ni mshikaji wangu. Kama ni kuchati, kama ni kuongea tunaongea. Sijui unanielewa? Unanielewa ninachokuambia? Kwa hiyo ye mwenyewe ni maamuzi yake ya kwenda saluni yoyote anaitakiwa kufanya nini? Kwenda. Endapo siku yoyote akimisi, kama nimemisi kwenda kutengeneza kwa ARISTOTE, atakuja kwa sababu sina ugomvi naye, mimi na yeye tunaishi vizuri tu.
Kulikuwa kuna stories zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna maneno ambayo ARISTOTE alikuwa anayapeleka sana kwa Irene Uwoya, vijembe na nini.
No, sikuwa napeleka maneno yote kwa Irene Uwoya kwa sababu si my boss. Kama pesa nimetengeneza sana pesa kwa Irene Uwoya. Sijui unanielewa. Ingawa kwenye maisha ya binadamu Irene Uwoya labda watu wake, yani wale wapambe labda ndio wanampelekea labda maneno tofauti, sijui unanielewa. Kwa sababu walio wengi sisi, mimi sio snitch, mimi huwa naongea ukweli. Sitaki kuficha ukweli ni ufanye uwe uongo, no. Nikiongea ukweli mwisho wa siku mtu anampelekea hivi, anafanya hivi. Alafu sasa Irene Uwoya siku zote akipelekewa kitu anajia, yani anajaribu kupanic haraka. Anatakiwa kuangalia, je, hiki kitu nilicholetewa ni cha ukweli au ni cha uongo? Sijui unanielewa hivyo. Lakini naishi mpaka sasa hivi ashagundua kama sina tatizo naye. Tunaishi vizuri mimi na Irene Uwoya, si my friend.
Hawa waliokusnitch
Hata sasa hivi akitokea hapo utaona mimi namuhagi.
walimpelekea maneno gani labda?
Siwezi jua, wanajua wamempelekea maneno gani wenyewe.
Lakini kilichowagombanisha na Irene Uwoya ni maneno ambayo yalipelekwa na watu.
Maneno ya watu, maneno ya watu. Chawa wasikie hivyo chawa. Kupe unawajua watu wanaitwa aina ya kupe. Unajua wadudu wanaitwa aina ya kupe au kiroboto. Bro, naomba unielewe.
Okay, sawa. Sasa hivi tumeona Dogo Janja na Queen Lito.
Penzi limekuwa la moto sana.
Unachokonoa mambo.
Na penzi limekuwa la moto sana, na moja kati ya watu ambao tumepiga nayo story siku za hivi karibuni ni Juma Lokole, na kutuambia kwamba Dogo Janja pale ni king'asti tu kwa Queen Lito na hakuna chochote, hakuna ndoa ambayo inatarajiwa wala hakuna nini ambacho kinaendelea. Wewe ni mtu ambaye anamuita king'asti. Wewe ni mtu ambaye ulikuwepo kwenye movement kutokea Dar es Salaam mpaka Zanzibar, bata lote, zile moments za pete na nini ulishuhudia, unaliongeleaje hili pia?
Yani sijui nianzie wapi au nimalizie wapi. Kwanza kwenye issue kwenye issue ya mpenzi wake na Dogo Janja sitaki kuongelea sana kwa sababu this is my boss, mimi namrespect. Huwa sitaki kumgusia sana kwa sababu ananiweka mjini. Yani nikikwama vitu vidogo vidogo huwa muamala unasoma kama upepo. Kwa hiyo sitaki kumuongelea yule tajiri.
Ni king'asti kweli kama ambavyo inazungumzwa?
Mimi sijui, mwenyewe nyinyi ndio mnataja hivyo vitu. Mimi sijui, najua tu wale ni wapenda nao, wanaishi vizuri, wanapendana wenyewe, wanaenjoy maisha hivyo, lakini sitaki kuzungumzia sana. Queen Lina yani acha, sitaki kumzungumzia tajiri wangu.
Lakini dada yetu anatajwa kwamba ana hela nyingi sana kuliko kaka.
Nani?
Queen Lina ana hela nyingi kuliko Dogo Janja, inatajwa hivyo, ndio maana kunatokea majina kama haya.
No, Queen Lina ana hela. Queen Lina ana hela. Dogo Janja akasome, ana hela. Queen Lina ana hela, Dogo Janja akasome. Na yeye mwenyewe anajua kabisa kama mama ana hela. Na amepata bahati kupata mama mwenye. Nimemaliza bro.
Okay, sawa, la mwisho. Unaitwa mnafiki mara baada ya hichi ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Diamond Platnumz na Tanasha bana. Zile video zako za zamani zinaanza kusambaa sasa hivi. Kuna stories nyingi sana, Aristote upande huu huku, Aristote upande huu huku. Kauli ya kuitwa mnafiki kwanza unaielezea vipi kwako?
Labda mimi naitwa unafiki kwa kipi? Aliyenitambulisha kwa Tanasha ni Diamond. Wamevurugana na Diamond. Kwa hiyo nijifanye nampenda Tanasha sana kuliko aliyenitambulisha kwa Tanasha. Ndakuwa na akili timamu kweli? Nakuuliza wewe sasa mwandishi wa habari.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimpende sana Tanasha, mimi ndo nakuwa Diamond. Ye Diamond kasha ushanielewa.
Kwa sasa hivi imetokea, yameisha sasa yale ambayo yalikuwa yakiendelea. Wewe kuna vitu ambavyo umeviongea tayari.
Mimi sijajua kama ameisha, sijajua kwa sababu sijapata tamko rasmi kwa Diamond.
Ikitokea sasa
Ikitokea mimi nafuata, naenda na upepo bro, naenda na upepo Diamond anapoenda kwa sababu ananitambulisha wao watu. Naenda na nini? Na upepo. Tamko likitoka mimi niko naye. Sina tatizo na aliyeachika, sina tatizo na atakayekuja, mimi hivyo.
kaje utakuwepo kwa kama fresh.
Mimi sina tatizo. Kama utani block mimi roho yangu iko safi tu. Karibu kwenye ulimwengu wa Aristote.